Vua kiatu kisha huo mguu wako weka hapo chini. Toa. Vua na huo. Bila shaka unajua hiki ni nini. Sasa lete masiala kwenye kazi ambayo nimekupa. Utawahi kuzimu. Mjinga wewe.
Yaani nimehangaika kukutafuta hadi nyumbani kwako, ila Machala akanicheza, nikajua tu kama upo kisimani.
Kwani kuna shida?
Shida ipo. Nimekuja kukupa taarifa, ile safari ya kwenda kwa mganga mimi nimegailisha.
Umegaili? Sababu zipi zilizokufanya mpaka ugaili?
Nimeonana na Kipoda na akaniambia nisihangaike kwa lolote, kwa chochote kuhusiana na kaka yake. Na ndio maana nimekuja kukupa taarifa kwamba nimegaili kwenda kwa mganga.
Tania wewe. Kwa nini Kipoda akwambia usiende kwa huyo mganga? Na Kipoda kwani yupo? Si nilisikia kaondoka.
Mimi mwenyewe nashangaa. Ghafla tu nimeona naye na baada ya hapo sijui hata ameelekea wapi. Basi sawa, mimi acha nimwahi mgonjwa wangu nyumbani.
Kuna mchezo unachezewa. Ukiambiwa changanya na zako. Huyu mtoto anataka kunizunguka. Mtoto mdogo tu nizidi akili. Sasa leo unakokwenda mguu wako mguu wangu. Bila we kujua nitakuwa bodyguard wako. Unichezee mchezo hivi hivi.
Dada, asante. Ila dada, mimi nataka nikuahidi kitu. Mimi sitorudia tena. Mimi nimekoma. Yaani mimi sitorudia tena, nakuapia kabisa. Sirudii tena tena, mimi nimekoma. Hivi leo umenigandua? Sirudii tena.
Ni wewe tu. Wewe ufanye unavyojisikia. Lakini mimi siongei kwa mdomo. Naongea kwa vitendo. Nadhani hata mwenyewe umeona. Nikiongea kwa mdomo naonekana kama vile nakuimbia taarabu na kubembeleza mtoto ulale. Mimi siongei kwa mdomo. Mimi sasa hivi mwendo wangu ni huo huo. Utajua mwenyewe.
Kumbe mlango umefungwa. Atakuwa ametoka. Ila hapa nitarudi tena. Simuachi mguu kwa mguu leo mpaka nijue kinachoendelea yeye na mganga.
Ndugu yangu, yaani mimi nachoka. Nachoka kisauti mimi. Nachoka ndugu yangu.
Sasa mbona ueleweki?
Kona nyingi. Vipi baba? Nyoosha maelezo ueleweke. Una shida gani?
Yaani kuna mwanamke huyo ananichanganya. Hivi ninavyokuambia, kaniomba 150,000. Eh? Hiyo 500 tu mimi kuipata kwa mbinde. Na kigezo anadai kwamba eti ana mimba yangu. Sasa hiyo mimba imekuwa kama chuma ulete. Imeshanitandika laki hizi 400,000. Wewe ni kama inanikongoloa hiyo.
Sasa wewe ushafikia hadi stage ya kutia watu mimba? Baba. Ila sawa, haina shida. Sasa hapo mimi nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa naomba tutengeneze fumanizi. Yaani wewe hapo ukamtongoze. Ukishamtongoza tunapanga sehemu na wafumania kamzizi kafitina shwe tunakakata. Maana mimi nanitesa kila siku mimba mimba.
Baba, hiyo ngumu kumeza. Fumanizi? Yaani mimi nifumaniwe? Hiyo mbaya. Lakini kwa kuwa ni wewe ndugu yangu, damu yangu, nitafanya tu kwa ajili yako. Lakini kama angekuwa mtu mwingine, usingethubutu hata kidogo.
Rizwani baba, una baya. Ndio maana ukanitandika na ututungo twako ulivyoniazima. Ananiita handsome boy ni kuwachapa mamimba tu. Sasa hivi kamzizi kafitina ngwe. Maana mimba imekuwa inanitesa kila siku mimba.
Halo. Hii namba ni ya dada. Naomba usije ukaitumia tena. Hapa nimemwibia tu simu yake mara moja. Na hapo unavyoona leo ndo amenigandua. Na akaniambia nisitoke kabisa. Ah, hapana bana. Yaani mimi nikose kuja kwako? Ah, dada achana naye. Yaani mimi lazima nitoke. Sasa sikiliza nikwambie kitu mpenzi wangu. Wewe fanya baadaye uje. Ukifika tu gonga dirishani. Ukigonga tu mimi nitatoka. Sawa mpenzi wangu, nakupenda. Naya. Dada mwenzio tumbo linanisumbua. Sione nimekaa muda mrefu chooni.
Pole. Utapona tu.
Asante.
Alafu simu yangu niliiweka ndani, lakini nilipoiweka siioni. Umeiona sehemu?
Simu? Kuna muda nilikuona umeshika simu mkononi. Nahisi hapo ulipokaa pengine labda itakuwa imeanguka kwa chini huko.
Wapi? Hapa.
Hapo ulipokaa.
Hapana, sijaangalia, ngoja niangalie. Ah, hii hapa. Basi itakuwa nimeweka afu nimejisahau.
Naona ulivyokaa hapo itakuwa sio imeanguka.
Kumbe wewe mjinga eh? Eh? Yaani umesahau nimekupa kazi gani? Eh? Na mbona umekuja mikono mitupu?
Samahani mheshimiwa. Nakumbuka agizo lako ulioniagiza. Lakini paka nishamuona, lakini bado sijamtia mikononi. Sasa nilikuwa nakuomba niongezee basi muda, angalau hata kesho mida ya asubuhi nitakuletea.
Sawa. Ila bila shaka unajua kama unyayo wako ninao mimi. Sasa lete masiala uone nitakavyokunyonyoa.
Kesho hakikisha kabla haijafika saa 6 uwe umeshamleta paka hapa, vinginevyo kitakulamba. Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Haya, potea. Yaani analeta masiala eh? Mwache. Tamnyonyoa mbona?
Ma. Ha? Mimi? He? Nimeongea tena? Jamani. Si milio ya ndege. He, nimesikia na kuongea. Mke wangu. Mke wangu.
Nimehangaika sana kukutafuta. Kila sehemu sijakuona, ila nashukuru hapa nimekuona. Niko na habari njema. Mwalimu Sele amepona. Na hivi anaongea vizuri na anasikia vizuri kabisa bila shida.
Ni kweli Mwalimu Sele amepona, na unatakiwa unishukuru sana mimi, maana ndio ambaye nimepambana sana mpaka Mwalimu Sele kupona, na ndio maana hizi siku zote mlikuwa mnanitafuta hamnipati. Nilikuwa nahangaika, yote kwa sababu ya Mwalimu Sele. Kuna mganga nilimpata, nilikuwa namwamini sana, ila akanizingua. Nikaenda kwa mganga mwingine. Sasa huyo mganga ndio kiboko. Yaani ukisikia kiboko, huyo ndio kiboko ya Vigagula. Tukahangaika, tukahangaika, tukahangaika. Mwisho wa siku jambo likajipa. Kila hatua tulikuwa tunaiona jinsi ilivyokuwa. Ila kilichonichosha zaidi ni pesa aliyoiomba. Ameomba fedha nyingi sana. Mwanzo aliomba 250,000. Nikajitetea wewe Kisauti mimi. Akapunguza mpaka 150,000. Hiyo 150,000 ndio inayoniumiza kichwani hapa, najiuliza nitaitolea wapi mimi?
Lakini Kisauti, mbona ni hela nyingi sana? 150,000. Lakini sio shida, kwa sababu tayari Mwalimu Sele mwenyewe ameshapona. Mimi nitaongea naye na hiyo pesa utaipata na utaipeleka huko kwa mganga.
We Mariam, we vipi? Naona muda wote na mama tu madirisha. Ulikuwa pale, sasa hivi umehamia huku. Kuna nini?
Amna dada, nilikuwa tunaweka panzia sawa.
Kumbe ulikuwa unaweka pazia sawa? Haya, sawa. Endelea kuweka sawa.
Kama unavyojua, umepitia matatizo mengi sana na umehangaika sana, lakini nataka nikwambie kitu kwamba kuna mtu amepambana kwa ajili yako kisauti. Amehangaika mpaka hadi kwa waganga, na hivi ninavyokuambia, yeye ndio aliyofanya hadi umerudi katika hali yako. Na hata hivyo, huko alipokuwa ameenda kunahitajika pesa, na hiyo pesa ni 150,000.
Hakika Kisauti ni zaidi ya ndugu kwangu. Kapambana ili mimi nirudi kwenye hali yangu. Halafu yupo kimya tu, hata hajawahi kuniambia. Mrudishie taarifa, mwambie kwamba mimi nimekubaliana na ombi lake. Nitatoa hiyo 150,000 ili apelekewe mtaalamu aliyenitibu hadi nikapona. Lakini na mimi pia nina ombi. Ombi langu, siku ambayo Kisauti atapeleka hela kwa mganga, basi naomba tuambatane, twende pamoja ili nikamwone mganga. Naenda pale kwa sababu nahitaji nimuone, nimfahamu, alafu pia nimshukuru kwa sababu amefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ukimwona Kisauti mwambie mimi nimekubaliana na ombi lake, lakini na mimi nimetoa ombi langu.
Sawa, nimekuelewa. Nitazifikisha hizo taarifa.
We Maokoto! Maokoto! We nikalie kimya tu, ufanye kama hujanisikia. Unanisikia vizuri na ninajua upo ndani. Maokoto! Labda nikwambie tu, kabla jua halijatua, hakikisha Mwadawa anarudi nyumbani kwake. Sasa ole wako, jua litue Mwadawa hajarudi. Taarifa zako nazo mwanzo mpaka mwisho kwamba Mwadawa unaishi naye wewe na unajua wapi alipo. Sasa ole wako asirudi huo muda. Safari hii nitakubadilisha kiungo chako na wala sio tena mguu kuoza.
Wewe
Haya, safari ya wapi?
dada, kumbe upo huku. Nilikuwa nakutafuta wewe.
Ulikuwa unanitafuta mie? Ah, ndio ushaniona sasa. Rudi ndani.
Dada, usije ukanisia vibaya. Wallahi tena nakuapia, nilikuwa nakutafuta wewe.
Kwani mimi nimekataa? Ulikuwa unanitafuta mimi ndio, sasa ndio ushaniona, rudi ndani.